Hichi kipindi nimkaribishe mchungaji mwangalizi wa kanisa hili aombe Mungu kabla ya hotuba.
Tuombe Mungu. Mfalme Elohim, tunakushukuru kwa muda na wakati kama huu ambao umetupa kibali cha kuwepo mahali hapa Bwana, kwa ajili ya tukio hili la msiba ambao umetupata Bwana. Tazama, ni wakati mgumu ambao mwanadamu akiachwa huwa anakuwa na majonzi mengi na simanzi nyingi. Mfalme, tunahitaji faraja yako kutoka mbinguni mahali hapa, ili Bwana kila mmoja wetu aweze kujua kwamba njia hii ni njia yetu sote, hakuna atakayesalia Bwana, bali wote tunaipitia. Mara nyingi mwanadamu anapoona jeneza mbele zake ndipo anapokumbuka kwamba upo Mungu, ndipo anapokumbuka kwamba kipo kifo. Jehova, jambo hili linataka liwe mioyoni mwa kila mtu aweze kujua jinsi gani ya kutengeneza maisha yake, maana baada ya hapa hakuna kingine ambacho mwanadamu anaweza kufanya ili kutengeneza maisha yake. Mwisho wa siku akaende kuona uso wako. Tukukaribisha Mfalme, na jeshi la mbinguni likafanya ulinzi na doria kali mahali hapa, maana tupo ibadani Bwana. Asante kwa sababu ya ibada nzima na chochote kitakachoendelea mahali hapa Bwana, tunahitaji ulinzi kutoka mbinguni ukatuatamie. Asante Mfalme, maana naamini vipindi vyote vitabarikiwa na wewe. Ni kupitia jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi ni kigumu, lakini niombe akina mama kwamba tujaribu kutulia. Waendeshaji, karibuni kwa wimbo mmoja, alafu tutakwenda kusikiliza hotuba kwa ajili ya marehemu. Karibuni kwa wimbo mmoja waimbaji. Waimbishaji, karibuni kwa wimbo mmoja.
Wokovu namba 276.
Matendo ya Mungu yapita fahamu. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa nini lakini najua mapito ya Mungu kwa nini
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Pia
So, yeah.
timu ya AB3 mtakuwa mnajiandaa kwa ajili ya risala yenu.
Amen. Yeah, so. Yeah. Ah.